Sifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naona maadhimisho nimeanza mapema kidogo. Sasa tulikuwa na matangazo mawili matatu ya kujaribu kukumbushana tu. Mosi ni hili la vitenge kama limeshazungumzwa hapo. Kwa kweli ilikuwa ni vema kila mmoja wetu siku ya maadhimisho yetu Jumapili ijayo awe katika vazi hili rasmi, ili rangi hii tuitoe madhabahuni moja kwa moja tuipeleke mpaka kwa washarika wote, na wote tupendeze, tushirikiane na mimi kupata baraka hizi za kupendeza hivi nilivyopendeza mie. Ya pili ni zile kadi ambazo tulikuwa tumezitoa wiki iliyopita. Kulikuwa na wengi ambao tulikuwa tumejiandikisha lakini hatukuweza kupata zile kadi. Kwa hiyo kwa Jumapili hii zile kadi zitakuwa hapo nje, na kila mmoja ambaye hakupata zile kadi anaweza kufika pale nje, na tumetenga sehemu maalum ya kwenda kuchukua zile kadi kwa wale ambao hawakupata. Hata wale ambao hawakujiandikisha nao pia tunawakaribisha waende pale nje. Zile kadi sasa tunazo za kutosha, kila mmoja awe na zile kadi zake. Tungependa tu kusisitiza kwamba si lazima usubiri mpaka ile miezi miwili kwenye ile tarehe yetu ambayo tulikuwa tumeitangaza tarehe 27 mwezi Novemba. Utakapokuwa umekamilisha ile kadi yako ya michango, tafadhali unaweza kwenda kwenye ofisi ya mhasibu wa usharika ukaweza ukakabidhi michango yako, au tumia zile namba ambazo tumeweka katika ubao wetu wa matangazo. Na lingine ni kwamba katika maadhimisho haya ya siku ya Jumapili ijayo tutakuwa na shukurani maalum ya maadhimisho ya miaka 60 ya usharika wetu, na tumeandaa bahasha maalum kwa ajili ya kumtolea Bwana na kumshukuru Bwana kwa kuweza kutufanikisha kuweza kutimiza miaka 60 tukiwa katika hali ya upendo, mshikamano na tukiwa pamoja katika. Bahasha hizi zitatolewa na wazee wa kanisa wakati tunakwenda kutoa matoleo yetu ya kawaida. Kila mmoja atakapopita atapokea ile bahasha yake na t-shirt kwa ajili ya watoto kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 60. Wao hawatavaa vitenge hiki ambacho nimevaa mimi, wao watavaa t-shirt maalum, na wenyewe pia itakuwa ni kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 60 ya usho. Ni kwamba kwa sababu tutakuwa wengi Jumapili ijayo, tumeandaa maegesho maalum kwa wale ambao watakuja na magari binafsi. Maegesho yatakuwa ni kwenye maegesho ya hospitali ya CCBRT, lakini pia na hapo TRDB. Kwa hiyo kutakuwa na watu ambao watakuwa wanawaongoza mahali pa kwenda kupaki magari. Tafadhali tuelekezwe na tutii yale tutakuwa tunaelezwa.